Imeanza kupatikana kwenye iPad zao za mkononi ambazo wako nazo. So Instagram imetangaza rasmi kwa watumiaji wa iPad wataanza kupata app ya Instagram. Kwa zaidi ya miaka 15 Instagram ilikuwa inagoma kutoa app maalum kwa ajili ya watumiaji wa iPad na imekuwa ikipatikana katika simu tu. Sasa kuanzia leo tunavyozungumza, watumiaji wa iPad wataweza kudownload app ya Instagram na itakuwa tofauti kidogo na app hizi nyingine za kawaida kwenye simu. App ya iPad itakuwa zaidi kama ile ya TikTok na home screen yake itakuwa sehemu ya Reels na sio sehemu ya Feeds kama kwenye simu kawaida. Yani itakuwa na tofauti kidogo kama ambavyo unaingia TikTok ndo itakuwa muundo ule. Sasa uzuri wa iPad itakuwa ni rahisi kusoma comments huku unaangalia video au post ambayo itakuwa imepostiwa. Yani unasoma, unaona, lakini pia pembeni comments zitakuwa zinapita pale. Sehemu ya DM itakuwa inaonyesha tabs za chat huku ikifungua message, lakini ripoti mpya zinaonyesha watoto wengi wanatumia iPad na TikTok imewekeza vizuri kwenye iPad na SmartTV. So hii ni taarifa njema kwa wale ambao wanamiliki iPad kuanza kupata application ya Instagram.
Oh. Bana, noma sana, noma sana, noma sana.
Imekaa hivyo.
Unajua Muksini, kuna zile ushakutana na changamoto ya kwamba umetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, alafu design kama simu yako inakuwa inasumbua chaji, yani simu inakata chaji, yani ina tatizo la chaji kuishi, ama pia safari ambayo unaenda una uhakika pia wa umeme huko unakoelekea.
Bana. Mfano mzuri ni kwamba labda umekwenda kwenye kongamano au umekwenda kwenye kikao.
Kwenye kikao.
Unajua sasa kwenye vikao yani.
Unasafiri sometimes.
Unasafiri labda umetoka unatoka mjini unaenda kama eneo ya vijijini vijijini sana. Hapo labda issue ya umeme labda kwao ni changamoto, unaelewa eh?
Inakuwa kipengele.
Labda unakatika mara kwa mara au pengine pia labda kuna wakati mwingine miundombinu ya kufanya kwamba simu yako iwe na chaji pia nayo ni
Inakuwa
Inakuwa
shida.
changamoto.
changamoto.
Sema wengi tumezoea kutumia power bank, na power bank zenyewe hizi ambazo tumezoea kuzitumia bana, ni mpaka ya kwamba uwe kwenye eneo ambalo lina umeme ndio uweze kuchaji ili utoke hiyo sehemu ambapo
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Yeah.
unaelekea kuelekea sehemu ambapo unaenda kwa ajili ya hizo mishemishe zako. Sasa bana, kuna kijana mmoja Mfilipino ana umri wa miaka 15. Na huyo jamaa amekaa chimbo na amewaza vitu vingi sana na amekuja na teknolojia ya kipekee yake.
Bana. Kwa nini?
Umeona bana? So huyu mwanetu anatokea Filipino, ameweza kutengeneza viatu ambavyo vinaweza pia kutengeneza umeme. Yaani viatu vinazalisha umeme na umeme huo pia unaweza kutumika kwenye kuchaji vitu vyako vidogo vidogo kama simu, kama saa pia na vitu kama hivyo hapo.
Unaweza kuchaji simu. Ah, hii kubwa sana.
So inachaji vipi ama inawezekanaje? So ukiwa kwenye safari zako za kwenda shuleni labda pengine, ama unatoka kwenda kuelekea sokoni, lakini pia kazini, basi pia unaweza pia kutengeneza umeme mdogo ambao utaweza kuchaji simu yako. Lakini pia hivyo viatu basi vina teknolojia ambayo inaitwa piezoelectric, ambayo hii ni material ambayo yamewekwa ndani ya soli ya kiatu chako, ambazo hizo bana zinazalisha pia migandamizo ya miguu wakati unatembea kuwa energy ya kuchaji betri ambalo ni dogo, au pia simu zako, umeona bana. So innovation ambayo imeoneshwa hata kwenye Google Science ilikuwa ni mwaka 2014. Umeona bana. So imagine mtaasisi kutembea let's say kutokea hapa Shanty Town mpaka Pasua ama Majengo.
Yeah.
Bana.
Ah, ushachaji sana.
Umeona bana. Yani ushamaliza, simu yako iko fresh, chaji yako, simu yako ya mkononi iko fresh.
Kama ni saa yako, yeah.
Umeona bana. So hebu niambie, unadhani hivi viatu vikija sokoni bei yake itakuwa rafiki au ni luxury kwa ajili ya watu ambao wanampunga kidogo?
Sema mimi unajua mimi nimependa kitu kimoja. Kwa mfano unajua zamani teknolojia ilikuwa ilivyoanza kuja ilikuwa ni kwa sababu ya kurahisisha vitu.
Yeah.
Lakini tunapoelekea teknolojia inahama kwenye kurahisisha na kuwa msaada.
Oh,
Yeah.
Unajua kwenye kurahisisha ilikuwa inarahisisha zile kazi ambazo tulikuwa tunafanya kwa mikono, by the way.
yeah.
So mashine zikaanza kuingia kufanya kazi. Sasa tulizungumzia historia ya robot.
Ya robot, okay.
Ilianzia kwenye filamu, then watu wakaamua kuingia darasani wakasoma wakatengeneza, ikawa inasaidia kazi za nini, za
Ukatengeneza.
Za nyumbani, yeah.
viwandani, si ndivyo? Sasa hivi ni kama vile inakwenda kuwapa watu msaada kutoka zaidi kwenye kurahisisha mambo, unaelewa? Kwa sababu tuliona kuna ile issue ya internet ambayo Elon Musk, ile ya Starlink ambayo ilikuwa anatamani kuisambaza kwa baadhi ya vijiji ambavyo viko Afrika ambavyo bado huduma ya internet bado haijafika vizuri au inakwama kwama, sivyo?
Okay.
So kama hii hapa unakuta kama mtu labda umekwenda kwenye project mfano kama za kweli tunaenda kutembelea labda watu na nini ndani ndani sana huko.
Zile hatua zako ambazo unapiga pengine toka hapa mpaka huko unapoelekea, unazalisha umeme mdogo kupitia mgandamizo
Bana we bana.
Wa viatu ambavyo wamevaa.
Of course, yeah. Lakini nimeipenda by the way kwa sababu hata pia Japani wana moja kati ya project ambayo wako nayo.
Viatu kila hatua.
Ukitembea mitaa ya Japan, kwa mfano kama Tokyo kule, utakutana nayo hii hapa ya kwamba kule maeneo ambayo watu wanatembea kawaida, maeneo wanatembea kwa miguu, mfano kama ukaenda pale Mbuyuni, si ndivyo eh? So ukawa unatembea zako kwa mguu maeneo ya Mbuyuni, kwa sababu kuna mkusanyiko wa watu wengi wakati mmoja, kuna mahali ambapo kikanyaga panakuwa kama pana kasponchi fulani kadogo kale, ukikanyaga pale chini umeme unazalika, unaelewa eh? Ni idea fulani ambayo Japan wamekuja nayo, na nadhani pia inaongeza pia viwango vya umeme. Watu kwa mnakanyaga tu kule umeme unazalishwa, unaelewa eh?
Umeme unazidi kuongezeka. Yeah.
Hatari sana.
Kwa kama pale Mbuyuni pale hivi unatafuta mahali ambapo watu lazima wapite pale.
Ah, bwana.
Unafanya vitu vyako, mama anaenda.
Noma sana.
Na mambo yanakuwa yanasogea, yeah.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tumekusogezea leo kwenye digitalpage. Asante kwa wote pia ambao wameshare na sisi.